Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salati wa atammi taslim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha alhadirun alkiram, nyote mwashuhudia kwamba mbele yenu tayari kumeshaletwa kitanda cha kuoshea maiti, na hii ni tatbiki amali ambayo itashuhudiwa hapa msikitini, na Waarabu wamesema laisa alkhabar kalmuayana wa laisa man raa kaman sami'a, mtu ambaye ameshuhudia kwa macho yake si sawa na mtu ambaye ameambiwa. Laisa alkhabar kalmuayana, mtu ambaye ameelezwa kwa habari tukio si sawa na mtu ambaye ameshuhudia kwa macho yake. Na tatbiki hii pia takuwa bado tuko katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafundisha masahaba namna ya talqinul muhtadar na pia namna ya kuvisha sanda na namna ya kuzika. Pia akatabikisha matendo hayo na masahaba wanashuhudia. Na faida kama Abu Bilal alivyoambia toka juzi na jana, ya kwamba isije ikatokea tatizo lolote, wewe ni ndugu wa mtu ambaye amekufa, baadaye kaja ikatokea watu wengine ajanib wakaja kushuhudia aibu zake. Wewe mwenyewe ndiye mwenye haki ya kushuhudia mambo hayo, kwa sababu ni vyepesi wewe kuweza kuhifadhi yale mambo yake ambayo ni aibu. Kwa hiyo sasa hivi ninampa mikrofoni Abu Bilal aanze kazi yake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat ambao tulihudhuria katika mihadhara hii ya kiilmu iliyoanza tokea juzi siku ya Jumatatu na Jumanne na leo Jumatano, insha Allahu taala tukijaliwa kesho tutamaliza, lakini tutarajia kwamba insha Allah haitakuwa ni mwisho, kwa sababu ilmu haina mwisho. Na al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala asema ya kwamba al-ilmu bahrun la sahila lahu, al-ilmu bahrun la sahila lahu, elimu ni bahari ambayo isokuwa na ufuo, kwa sababu mwisho wa bahari ni ufuoni. Kwa hivyo ilmu ni bahari ambayo isokuwa na ufuo. Kwa hivyo hii iwe ni kiegegezo cha kukutia mimi na wewe hamu ya kujifunza na kutafuta ilmu, kwa sababu kufanya haya ni mambo ambayo wale wanaohudhuria katika darasa zetu hapa za wiki nzima msikitini, mengi alhamdulillah wayajua, twayaeleza na mengine tushayaeleza alhamdulillah. Kwa wao labda ilikuwa kujikumbusha, kwa sababu kila siku hapa baina al-maghrib wal-isha tuna durus, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa na Jumamosi. Na natarajia kwamba insha Allah Jumapili darasa ya Sheikh Hamad itakujaanza wiki nzima hapa msikitini kwa funzo ilmu. Lakini wangapi ambao wanaohudhuria? Wangapi tunaohudhuria? Ukitoa kibaruani wataka kupumzika, unchoka kabisa, wataka kuangalia habari KTN. Kwa hivyo ilmu ni kitu ambacho ikhwa ni muhimu. Bila ya kupoteza wakati, tulitoa ahadi ya kwamba leo tutaendelea na muhadhara wetu wa pili kwa yale mambo ambayo yanayompasa maiti kufanyiwa. Darsa yetu ya kwanza ambayo ilikuwa jana, darsa yetu ya kwanza ambayo tulitoa jana katika sehemu ya pili ya muhadhara huu, Tulieleza baadhi ya mambo ambayo yanayofungamana na mgonjwa kabla ya kufa. Mambo gani ambayo yanayompasa mgonjwa aliyeko kitandani kuyafanya, na mgonjwa yuaugua vipi Kiislamu mpaka kutoka roho. La pili, tukaeleza mgonjwa yule atakapofika katika marhala au stage ya sakaratul maut, kutolewa roho, wale ambao walioko pale karibu naye watafanya nini? Halafu leo kuna nukta moja au mbili tutazieleza, kisha tuonyeshe practical namna ya kuosha maiti. Na inshallah kesho biidhnillah semina ikimalizika, mbali na CD ambazo tulizosema kwamba tutatoa kueleza matanga ya Kiislamu yafanywa vipi au msiba katika Uislamu, Muislamu ataka akae msiba kisampuli gani? Tukisema matanga afanywa vipi, mtu akasema ala, kumbe yafaa, hayafai. Lakini tueleza msiba katika Uislamu wafanywa vipi, na haya mambo ambayo tunayoyafanya katika majumba yetu wakati panapotokea vifo, je, yamo au hayamo? Mistaki kuyazungumza mingi kwa sababu ni darsa ambazo takriban miaka 6 au 7 iliyopita tulizitoa na zikarekodiwa, na kwa bahati nzuri wale ambao wanaingia katika baadhi ya website za Kiislamu kama kina Al-Hidayah na QSSEA.net watazipata durusi kama hizi pamoja na darasa zetu nyingi ambazo twazifanya hapa msikitini na zingine ambazo twazieleza katika twazitoa katika khutbatul Jumaa. Ma ala alhadirina ba'da mautihi, ma ala alhadirina ba'da mautihi, yale mambo ambayo yawapasa kufanya wale ambao walihudhuria kwa yule mtu ambaye alikuwa mgonjwa mpaka mauti akamtukua, wale ambao walioko na yule maiti sasa ambaye ashakufa, ni mambo gani ambayo yatakaniwa wamfanya ule maiti wao? Maiti ashakufa, sisi tumkaa pale. Je, mambo gani ambayo sisi Uislamu yatufunza ya kwamba tumfanyie yule ambaye ashakuwa maiti? Jambo la kwanza, Sheikh asema rahimahullah, fa idha qada wa aslama ar-ruh fa alayhim iddatu ashya, roho itakapokuwa ishatoka ashafariki, wale ambao waliokuwa pambizoni naye, kuna baadhi ya mambo mengi ambayo lazima wamfanyie yule maiti. Jambo la kwanza, an yughmidhu ainaihi, kitu cha kwanza mtu akishakufa, wale walio karibu naye wamfumbe macho yake mawili. Wakati mwingine maiti hufa, mtu hufa akawa macho yake ayafungua, akifa macho ikawa bado yako wazi, basi mfinike. Wayad'u lahu, na wamwombee dua pale pale, kwa sababu ni wakati ambapo malaika huwa wako pale. Kwa hivyo akianza kufa, nyinyi mlioko pale karibu na ule maiti, baada ya kumfinika macho, muombeeni dua, kwa ushahidi wa hadithi ya Ummu Salama. Na hili la kufanya hivi limethubutu katika hadithi ya Ummu Salama. Asema Ummu Salama, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama waqad shaqqa basarahu. Abu Salama alikuwa mgonjwa, nyumba ya kwanza kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutoka Makka kwenda Madina ilikuwa ni nyumba ya Abu Salama na mke wake Ummu Salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwa huyu bwana akiwa mgonjwa. Alipoingia watu wake wako, akamuona macho yake anyatoa anyakodoa, wale hawajui, waona kana kwamba nzubaa, kumbe alikuwa shakufa. Mtume alipoiona hali ile akenda kwa Abu Salama, faaghmadhahu, akamfumba macho yake. Alikuwa macho anyatoa, akenda akamfumba. Kwa hivyo maiti unapomuona kwamba ashakufa, macho anyafungua, wewe jaribu kuyafunga, mfumbe, jambo la kwanza. Thumma qal, kisha Mtume alipomfumba macho yake akasema, inna ruha idha qubidha tabi'ahu albasar, roho inapotolewa Pale wakati inapotolewa, tabi'ahu albasar, huiandamiza ile jito, yani jito la mwanadamu ile roho inapotoka huwa latoka laitazama ile roho inapokwenda. Sasa macho yanapotoka akaangalia huku, yale macho yaangalia ile roho inapokwenda. Fadhajja nasun min ahlihi, haya maneno Mtume alipoyasema wale watu wake wakajua Abu Salama ashakufa. Fadhajja nasun min ahlihi, watu katika watu wake wakaanza kupiga kelele na vilio kwa sauti. Faqal, Mtume akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, musiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya kheri, musiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya kheri. Fa innal malaika, kwani hakika ya malaika, yuaminuna ala ma taqulun, wakati ule roho inapotoka malaika wanaitikia amin kwa dua zozote au kwa maombi yoyote ambayo mnayoyaomba. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam pale na yeye akamwombea dua nani? Akamwombea dua huyu sahaba Abu Salama, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyyin wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi. Hii ndiyo dua ambayo Mtume alimwombea nani? Alimwombea Abu Salama. Kwa hivyo mtu anapokufa wakati kama ule, malaika pako pale, jaribu kumwombea dua wakati kama ule anapoanza kufa. Jambo la pili, an yughattuhu bithaubin, maiti akishakufa wale walioko pale mbele yake karibu yake wamfinike na nguo, yasturu jamia badanihi, nguo ambayo itakayomstiri kiwiliwili chote, nguo ambayo itakayomstiri. Nguo ya kustiri twaijua. Mimi ninavaa nguo hapa inistiri, hamunioni mwili wangu wa ndani. Hii nguo ya nini? Ya kustiri. Mwanamke anaambiwa avae vazi la stara la hijab, ili asionekane nguo yake ambayo aloivaa ndani. Nguo yake ikionekana alovaa ndani, lile litakuwa si hijab wala itakuwa haijakuwa stara. Kwa hivyo kule kustiriwa ule maiti kwa nguo ambayo manake ni pana, iwe ni nguo ambayo itamstiri, haitaonesha maumbile yake ya mwili. Ama leo sisi tutafanya jambo ambalo la makosa. Maiti tuna i'tikadi ya kumfinika na leso. Leso si nguo ya kuoshewa maiti. Kwanza nataka tufahamu, kwa sababu ni nguo ambayo ni transparent. Akifinikwa ule maiti, akianza kutiwa maji, mwili wote waonekana wazi, na hivi sivyo. Kwa hivyo kuanzia leo, wakati tunapoosha maiti, tutafute nguo ambayo kidogo ni nzito, tunapomtia maji haitodhihirika au hautodhihirika zile sehemu za ambazo imewekwa sheria astiriwe, awe atakuwa sawa sawa. Ama leso hizi zina tabu, tusitumie ni leso, haina stara kabisa katika kuoshea maiti. Naam, kanga, leso nkanga. Shekhe yatumia lugha kikwetu ya hapa. Inshallah. Leso nkanga, kwa sababu kuna wengine hapa katika internet wako sehemu za Ulaya hawajui leso. Leso hapa Kiswahili ni kanga. Na hili jambo limethubutu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha yasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, hina tuwfiya, alipokufa, sujia biburdin hibara, Mtume alifinikwa kwa guo na beshiti ambalo lilikuwa lina mistari mistari, beshiti ambalo lilikuwa lina mistari mistari, wengine wanasema mistari meusi na meupe, lakini almuhim alifinikwa na nini? Na beshiti. Burda nini? Ni beshiti ambalo lenye kumstiri kisawasawa ule maiti mwanzo mpaka mwisho. Wakati mwingine utakuta hatari ya kutumiwa leso. Leso mara nyingi huwa vipande viwili, kipande cha kwanza halafu kipande cha pili. Ukimwangalia sana maiti huku chini miguu yaonekana. Kwa hivyo, je, maiti atakuwa yeye amepata stara? La, mfinike na nguo yote kuanzia kitwani mpaka maguuni. Msitumie jamaa, nawaambia tena masala ya leso. Leso haina stara. Tusiseme kwamba tokea wazee wetu, tuyawate mambo ya wazee. Jambo la pili, Jambo jingine, wa an yudfinuhu, an yaj'alu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu, an yuajjilu, wafanye haraka, bitajhizihi, kumwandaa, wa ikhrajihi, na kumtoa, idha bana mautuhu, wakati itakapopatikana uhakika ya kwamba yeye ashakufa, wafanye haraka kumwondoa, wafanye haraka kumtayarisha. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asri'u biljanaza, fanyeni haraka kuitayarisha jeneza, kuitayarisha jeneza yule maiti mumfanyie haraka, akishakufa msitukue tena wakati, mufanyie haraka kufanya nini? Kumstiri. Jambo jingine, an yudfinuhu, wamzike, fil baladi alladhi mata fihi, wamzike katika mji ambao alokufa. Wala yankuluhu ila ghairihi, wala haifai kumtukua yeye ankufa Mombasa mkenda mkamzika Unguja. Liannahu yunafi al-isra' al-ma'muru bihi fi hadithi Abi Huraira al-mutaqaddim, kwa sababu hili la kumtukua maiti nyinyi mkenda mkamsafirisha akazikwa siku ya pili lapingana na hadithi ya Mtume ambayo iliyoharakisha ya kwamba mtu akifa atayarishwe kwa haraka, hii hadithi ambayo iliyotanguliwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni muhimu, na ikiwa lau anaweka wasia ya kwamba mimi nkifa ntaka nkazikwa na babangu wapi? Malindi. Usawa wasia kama ule ambao wenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, wenda kinyume na dini ya Kiislamu, hautekelezwi maadamu ankufa hapa hapa, azikwe hapa hapa. Na al-Imam an-Nawawi yasema wa idha awsa bi an yunqal ila baladin akhar la tunaffadh wasiyatuhu, lau mtu tu atausia ya kwamba yeye akifa ende akazikwa mji mwingine, wasia wake hautekelezwi. Fa inna an-naqla haramun ala al-madhhab as-sahih al-mukhtar alladhi qalahu al-aktharun. An-naql, kumtukua maiti tuko mahali na kwenda kumzika mahali pengine ni jambo ambalo haram, hasa kwa madhhab ya Kishafi'i. Wale ambao wanaojinasibisha na madhhab ya Kishafi'i, al-Imam an-Nawawi yasema ni haram, haifai kutukuliwa maiti akaenda akazikwa mahali pengine, si mahali ambapo alipokufa. Hakuna ardhi ambayo hata akaenda kuzikwa kule haitokuwa la kumfanya yeye ya kwamba atapata usalama fulani pengine katika kabri au kuna khairi fulani katika ardhi ile. Popote mtu anapokufa azikwe. Jambo jingine, wayajuzu lahum kashfu wajhi almayit, yajuzu mtu anapokufa wale akriba zake na vipenzi vyake wakija kumfungua uso wa maiti, wa takbiluhu baina ainaihi, na kumbusu kati ya macho mawili hapa. Yani ukaja ule maiti ikiwa babako au ni mtu wako wa karibu, rafiki yako, ukambusu hapa, kwa sababu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu alifanya jambo kama hili, hapana makosa. Akaja akafanya nini? Akabusiwa. Ma yajibu ala aqaribi almayit, mambo ambayo ni wajibu kwa jamaa za maiti, ni wajibu wao kuyafanya. Wayajibu ala aqaribi almayit, ni wajibu kwa jamaa za ule maiti, hina yablughuhum khabara wafatihi, wakati itakapowafikilia wao habari ya kifo cha maiti wao, washajua kwamba ashakufa. Amrani, mambo mawili. Wale watu wa maiti mambo mawili ni lazima wawe nayo. Jambo la kwanza, as-sabru waridha bilqadar. As-sabru, wawe na subra. Kitu cha kwanza mkishahakikisha ankufa, wawe na subra, waridha bilqadar, na mtu aridhike na ile qadar, qadari ya Mwenyezi Mungu aliyoipitisha, asianze kupiga makelele au tabia ya kikweti ya kwamba mtu amfiliwa, amfika barabarani hapa hajafika nyumba iliyofiliwa, ashaanza kupiga makelele, haifai. Na kuomboleza ni jambo ambalo la haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, mwanamke ambaye mwenye tabia ya kuomboleza, endapo atakufa bila ya kutubia dhambi hii aliyofanya ya kuomboleza, kulia kwa kishindo, Babangu niatia nani? Mume wangu wanangu mwatia nani? Babangu hivi, mwanangu, mtoto wangu la kuwa kuniangalia, vaniwata. Mambo haya hayafai. Lazima tunapofikwa na misiba tuwe katika hali ya Uislamu. Mwanamke ambaye atakuwa na tabia hii ya kuomboleza na kusema maneno kama haya, endapo hatatubia, basi siku ya Kiyama atavishwa joho la pele, kanzu ya lami itakuwa ambayo itakayomchoma. Hii ni adhabu yake. Atavishwa joho la upele, kanzu ya lami ambayo itakayomchoma mwili wake. Adhabu ataadhibiwa nani? Mwanamke ambaye mwenye tabia ya kuomboleza. Na watu lazima ukiingia, yule ambaye alikwenda kutoa pole akifika ampe pole na amsubirishe, amwambie a'dhamu Allahu ajrak wa ahsanu azaak wa ghafara limayitik. Kuna tabia moja sisi katika majumba yetu twaona ya kwamba ni tabia mzuri na haimo hii ya kwamba mtu ankufa ukaingia ya kwamba ukamshika ukalia naye, jamaa hakuna, wala msifanyeni, hakuna katika Uislamu. Bali wewe ambao mtu wa kando ukimwona yule yualia mnyamazishe, lakini sio wewe ati leo unaingia kwenye kifo ukifika mkumbatia mtu alia naye, sababu yule ni kazini yako, sababu yule nani. Haya hayafai. Hakuna kukumbatiana kulia. Inkuwa mpaka leo watu walipizana majumba, fulani mnafiliwa, ankuja hata hakulia na mimi na mimi sili naye. Masala jamaa ya kushikana pambaja, kuingia nyumba ambayo imfiliwa, watu kushikana, mtu ukalia naye, hakuna. Hii jamaa tuiateni, hii si dini, hii ni mila. Hasa upande wa wanawake, poleni, hii si dini, hii ni mila. Mtu amkufa, nenda kampopole, msubirishe, akilia msubirishe, sio kwenda kushikana mkalia, umwona tena anlia naye, si huruma hii. Huruma ni kumsubirisha. Wewe ukamwombea dua Mungu ampe subra yule, ukamwombea dua maiti yake. Hili ndilo la kufanya. Ama hili tunalofanya sisi ni ada, si dini, tuliateni. Hiyo ndio jambo la kwanza, arridha bilqadai walqadar, watu waridhike na qadha na qadar, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndio alivyosema, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwal walanfus wathamarat wabashshiri sabirin. Na Mtume asema innama as-sabru inda as-sadamati al-ula, subra ambayo yenye malipo ya kikweli ni pale mtu anapofikwa mwanzo wa msiba. Na vile vile katika ujira wa kusubiri, wasabru ala wafati alawlad lahu ajrun adhim, mtu atakapokuwa na subra kwa kuondokewa na watoto, basi yeye atakuwa na ujira mkubwa. Akaondokewa na wanawe wawili watatu, akasubiri na kutaraji malipo, ana kheri kubwa mbele ya Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min muslimain, hapana waislamu wawili, yamutu lahuma thalathatun min alwalad, wakafiliwa na watoto watatu, lam yablughu alhinth, ambao hawajabaleghe, akazaa akafa, akazaa akafa, illa adkhalahum Allah wa abawayhim aljanna bifadli rahmatihi, Mwenyezi Mungu atawaingiza peponi wale watoto na wale nani wazazi wao wawili kwa fadhila zake. Wayakununa ala babin min abwabi aljanna, na wale watoto waliokufa hali ya kuwa bado wadogo hawajabaleghe watakuwa katika milango ya pepo wansimama. Fayuqalu lahum, pale poponi waambiwe, udkhulu aljanna, ingieni peponi. Fayaqulun, wale watoto waseme, hatta yajia abawana, hatuwezi kuingia peponi mpaka sisi wazazi wetu waje tuwaone. Fayuqalu lahum, waambiwe, udkhulu aljanna, ingieni peponi, antum nyinyi, wa abawakum, na wazazi wenu, bifadli rahmatillah, kwa fadla za rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yule ambaye atakayesubiri akaondokewa na watoto wake wachanga watatu akasubiri, Mwenyezi Mungu atakwenda mtia peponi na wanawe na babake na mume na mke na wanawe kwa fadhila zake. Na Mtume asema, ayyuma imra'atin mata laha thalathatun min alwalad kanu hijaban min annar, mtu yoyote ambaye atafiliwa na watoto wake watatu, basi itakuwa ni kinga ya kumkinga yeye na moto, hijab ya kumkinga yeye na moto, hataingia motoni.
Akaulizwa, ya Rasulallah, wathnani, je, yule ambaye alofiliwa na watoto wake wawili pia atapata haya? Akaambiwa wathnani. Jambo jingine miongoni mwa wajibu kuyafanya kwa aqarib, jamaa za maiti, al-istirja, watu kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mtu anapofiliwa, anapopatikana na msiba, aseme inna lillah wa inna ilayhi raji'un, alafu asome dua hii, Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khairan minhu. Hii dua mtu anapofikwa na msiba akaisema, Mtume asema atampa badala bora ya kile ambacho alichokikosa. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Mola nipe thawabu ya katika msiba wangu huu ambao ulonipata nikasubiri. Wakhluf li khairan minhu, na unipe badala bora. Halafu jambo jingine, mtu anapofiliwa, hasa upande wa mwanamke, mwanamke alofiliwa na mumewe huwa hafai, atakuwa katika idda, hafai kujipamba, hafai kuvaa nguo za mapambo wala kujitia manukato kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Ama kwa mtu mwingine ambaye hakufiliwa na mumewe, amfiliwa na babake, amfiliwa na mamake, amfiliwa na mtu wake na ndugu zake, basi mtu kama yule asikae msiba zaidi ya siku 3. Amfiliwa na mamake, amfiliwa na babake, ankaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anaalikwa harusi, nenda. Mumeo akwambie nenda zako kwenu, ndio nyumbani, nenda kwa mumeo. Usiseme mamangu hapa, babangu ndo aliokufa, kwani nyama hata sabaa moja sijakaa. Hakuna cha sabaa moja wala sabaa mbili. Talaka zatoka kwa mambo kama haya. Mtu amfiliwa an lazima akae na mamake sabaa moja, an lazima akae na mamake 40, an lazima akae na mamake mpaka ashukishe eda. Hii hakuna. Unaolewa, umfiliwa, nenda kakae kwenu siku 3, siku ya 4 nende kwa nani? Kwa mumeo. Unaalikwa harusi, nenda. Hakuna ya kwamba utakuta wanawake unaalikwa harusi, mimi sendi harusini. Kwa nini? Mimi nastahi msiba wa fulani bwana, hujui kama mimi nafiliwa mpaka 40 imalizike. Hakuna jambo kama hili jamani, wala hakuna mtu mkamsengenya wanawake, wamuona fulani yule aona hana haya, yule amfiliwa na nyanyake juzi, hata saba moja haijafika waje harusini, yule afaa na lile alilofanya sawa, msimsute. Muna na makosa nyinyi ambao muna i'tiqad ya kwamba mtu haendi harusini kwa sababu amfiliwa na mamake na shangazi lake mpaka baada ya 40. Hakuna. Msiba ni siku ngapi? 3. Ikishafika nenda zako. Hakuna cha saba moja wala hakuna cha saba mbili. Wala wanaume nyinyi, usimtoe mke wako ukampa ruksa ukamwambia nenda ukashukishe eda ya mamako. Hakuna masala ya watu kukusanyikana wa watu washukisha eda, hakuna. Mwenye eda akifika wakati wake kushuka eda, yuwashuka eda yankwisha. Hakuna watu kukusanyikana wakapika pilau, mahamri, viazi vya mtuzi, uji, hakuna. Mtu anayeshuka eda ashuka moja kwa moja, hakuna kukusanyikana katika dini, hakuna. Haya ndio mambo ambayo hayafai, na kuomboleza ni jambo ambalo ni baya. Kabla ya kuanza kuosha maiti, maana watu wana hamu, kuna suala naulizwa, je, hii ya latifu lam tazal, maulidi yenyewe si dini wala ni jambo ambalo hakuna katika Uislamu. Ibada yoyote masahaba ambao hawakuifanya sisi tusiifanye. Hakuna watu bora kama nani? Masahaba. Nani ambaye anayemjua mtume na kumfahamu na kumpenda zaidi ya masahaba? Yuko? Twajua ya kwamba watu bora baada ya manabii ni masahaba wa mtume. Twajua watu bora baada ya mitume yote wanaofuatia nani? Masahaba. Walifanya, ikiwa hawakulifanya wata utakwenda soma mambo mengine ambayo yasofaa. Watu badala ya kumwomba Mungu wenda muomba Muhammad, na watu maskini hawajui. Ad'uka Ahmad ya Muhammad ya sayyid ar-rusul al-muqaddam. Nafikiri katika vipokeo viko ad'uka Ahmad ya Muhammad, na kuomba ewe Ahmad Muhammad. Wewe wasema iyyaka na'budu, wenda shika kitabu wasema ad'uka Ahmad ya Muhammad ya sayyid ar-rusul al-muqaddam. Wewe muomba Mtume Muhammad, lakini hujui kisemacho.
Mwambie mtu akwambie hii asema nini, ad'uka Ahmad ya Muhammad. Kwa hivyo tuyateni na msione vibaya, wala hatukusudia kusema ni masala ambayo yanaulizwa. Je, ni lazima waliofiliwa kupika chakula wakalisha watu? La, waliofiliwa majirani wawapikie chakula, sio watu waliofiliwa wapike chakula, la. Kisawa watu wa nje majirani wawapelekee chakula wao. Jambo gani ni bora kumfanyia maiti kabla hajaenda kuzikwa? Ni kuswaliwa. Jambo ambalo bora ni dua basi, hakuna jingine, na kuswaliwa. Kwa hivyo je, kusoma nini? Kusoma nini? La, jambo la maiti kufanyiwa ni kuswaliwa na nini? Na dua. Na kesho nitatoa list, nitatoa karatasi namna watu maiti anavyoswaliwa. Ikiwa hujui ujue, kesho zitagawanyizwa, watu watapata maiti aswaliwa vipi, dua ya kwanza utamswalia vipi, utafanya vipi. La mwisho, kuna umuhimu gani ikafika siku ya 40 baada ya mtu kufa, waliofiliwa huja watu wakasoma khitma tahlili? Haya jamani, hayakufanywa na masahaba, na masahaba wajua dini zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo haya hayakufanywa, hakuna 40 wala hakuna jambo lolote analofanywa maiti baada ya siku 40 kufa kwake, wala kushuka eda, wala saba moja wala mbili. Wallahu a'lam. Sasa moja kwa moja la suala laandikwa. Sasa moja kwa moja twaingia katika namna ya kuosha maiti. Tutamwita ndugu yetu mmoja hapa tuonyeshe namna maiti anavooshwa, na hili ni jambo kwa kila mmoja wetu. Abubakar, hili ni jambo kwa kila mmoja wetu na lazima kila Muislamu ajue. La. Ili mtu akifa, akiondokewa na mtu wake, wale watu wa karibu ndio waoshe, asiingie katika josho mtu ambaye asomhusu mauti. Ikiwa wale watu wa maiti watasema ya kwamba tunkuita mtu fulani uje, ndo, lakini ndani ya josho waingie watu wanamhusu maiti. Leo wazee wazee ndio wajua kuosha, vijana hawajui, lakini ni wajibu na nyinyi kujua, ndio mshakuwa watu wazima, mabarobaro na wasichana wajue namna ya kuosha maiti. Hili ndilo jambo ambalo la muhimu, watu wote wajue namna ya kuosha maiti. Kitu cha kwanza tunseme ya kwamba maiti hufa katika hali mbalimbali. Wakati anapokufa maiti, tafadhalini tuwe ni serious, twajifunza kwa sani zenu. Wakati maiti anapokufa, naam, tosha. Mtume asema inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho inapotolewa huandamiza jito. Sasa maiti wakati mwingine huangalia juu, angalia roho yake inapotoka. Kitu ambacho muhimu kwa maiti, kitu ambacho muhimu kwa maiti ni kumfinika mato. Jambo la kwanza ni kumfinika mato. Tafadhali wenye kamera wasipige, maadamu kuna hiyo msipige kabisa, min fadlik, zimeni. Kitu cha kwanza ya kwamba ni kumfinika mato. Wakati mwingine maiti hufungua mdomo akifa. Ikiwa ankufa mdomo uko wazi, ufunge taratibu. Na wala maiti kufa akafungua mdomo haina ishara ya kwamba alikuwa ni mtu mbaya. Hizi ni itikadi za Kiswahili. Na kuna hali nyingine za sakarat humtokea mtu, ni kitu cha kawaida, wala hii si ishara kwamba alikuwa ni mtu mbaya au alikuwa ni kadhaa. Sisi tunapomuona mtu katika hali ya sakaratul maut nzito, nasema tumwombee dua. Ikiwa ni mwanamume, Allahumma hawwin alayhi sakaratul maut, au ikiwa ni mwanamke, Allahumma hawwin alaiha sakaratul maut, ewe Mola mkhafifishie sakaratul maut. Mtume yeye mwenyewe anjiombea, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut. Halafu kishamfinika sasa hivi. Wakati mwingine huwa ya kwamba huu mdomo huwa waofunga haufunguki, ukiufunga haifungiki. Utafanya nini? Weza kutukua kitambara au leso ukamfunga hapa, alafu mkakaza hapa ili ufungike mpaka wakati mtakapomuosha. Hii ndio stage ya kwanza. Hii ndio stage ya kwanza. Stage ya pili ni kwamba An yughattuhu, wajaribu kumfinika maiti ya Kiislamu hati wazi, hufinikwa. Na kama nilivyosema ya kwamba afinikwe na nguo ambayo ni pana. Na maiti mkiosha, jamaa, muosheni maiti na nguo ambayo ni pana, ya kwamba hatotokeza mwili wake. Afwan. Shona, hatotokeza mwili wake. Hii ndio hali ya mwanadamu. Sote tutafika katika hali kama hii. Mahma utakavyoishi, iko siku wewe hii hali itakufika, izingatie. Sote itatufika hii hali, hii itatufika. Kwa hivyo tukifika hali namna hivi ya kwamba mfinikeni na nguo, jamani, iwe ni pana. Hii nguo iwe ni pana. Na wanasihi kisha na wanasihi, jamani, msioshe maiti na leso kuanzia leo. Msiosheni maiti na leso. Leso haina stara, hata kama itakuwa ni leso ambayo manake ni kubwa, bado haijakata. Msioshe maiti na leso. Maiti ataka astiriwe na nguo ambayo ni pana kama hii. Hivi ndivyo inavyotakaniwa jamani. Na wakati wa kumuosha, mumuoshe na leso na nguo na pana kama hii, msioshe na leso. Tayib, mkishamfinika hivi, jambo ambalo liliyoko sasa hivi ni kumtoa nguo ambazo alizonazo. Second stage, nenda pole pole tufahamu. Yaweza kutokea wewe ujue utafanya nini, usibabaike, kuwa taratibu. Utamtoa nguo ambazo alizonazo. Tutamtoa vipi? Hatumfungui uso. Naam, hatumfungui uso. Hapa ipo alifu. Twaitana sisi ndo Salim, twaonesha namna ya kufungua. Ushanifahamu eh? Tayib, huu tunamfinika leso, mara nyingi afika hapa, miguu iko wazi. Songea hivi Salim, twatia mkono kwa ndani, angalia nguo, mikono wangu natia kwa ndani, naanza kumtoa mimi hivi kanzu. Sasa twashika hivi, hatumfungui kidogo, hatumfungui. Hii nguo twaitoa imma kwa juu au kwa chini, twaitoa nguo hii alovaa hivi juu, hatumfungui mpaka nguo twaitoa nguo zote, imma twamtoa kwa upande wa kichwa au twamtoa kwa upande wa miguu. Tumfahamiana? Nguo twaitoa kwa hivi, twatia mkono kama watu wawili watatu, twamvua zile nguo aliyokufa nazo, kama kikoi amvaa fulana shati, twamvua zote mpaka tuhakikisha kwamba hana nguo. Nguo twaziweka. Hii stage ya pili, tumfahamiana eh? Baada ya kwamba tushamfunga mato, tushamfinika, twamtoa nguo ndani. Tukishamaliza, mayit anakufa katika hali mbalimbali. Sakaratul maut inakuja ikamtoa damu katika pua, katika masikio, katika mdomo. Shida sakaratul maut humfanya mtu akatoka mpaka na choo. Naam, humfanya mtu akakojoa akatoka mpaka na choo. Hali ya tatu ambayo twafanya sasa ni kuangalia hali ya mayit. Twamwangalia iwapo atakuwa ana damu hapa kwenye pua au mdomo au punde yote, twaisafisha ile damu, twaisafisha na kitambara na maji. La, hatumanu hivi hivi, twahakikisha mtu aweza akamwangalia kwa hivi, akamsafisha ule maiti kitambara na damu, akamsafisha mpaka akahakikisha intoka. Halafu sasa jambo jingine la kufanya, tuhakikisha je, katika nafsi yake antokwa na kitu au hakutokwa na kitu. Ikiwa katika nguo zake tutaona antokwa na kitu, twamfanyaje? Tayib, twamfanya hivi maiti katika ile hali ya kumtizama antokwa na kitu au hakutokwa na kitu. Mmoja atachukua gloves, atavaa gloves, ndo abu ndo maiti ni huyu Salim, simama hivi, ndo mahamim, simama hivi, ushanfahamu? Watu wasaidiana. Huyu maiti hii nguo yake twaipeleka hivi kidogo, kwa sababu tutampendua. Sasa maiti twampendua, mpendueni, ushanifahamu eh? Tukishampendua sasa hivi, tukishampendua huyu maiti mmoja katika sisi, na hii ni hali ya mwanadamu itamfikia bwana. Mama utakavyokuwa ulwa wako mara moja peke yake, hakuna ya kwamba masala ya kwamba ashaoshwa josho la kwanza, ashaoshwa josho la pili, ashaoshwa josho la tatu, au kuna kwa leso muosha, Akija kwamba atiwa leso, aekwa leso hii atiwa maji. Huyu ni shangazi langu ninakuja kumuosha, aeka amwekea leso yake amuosha. Maiti aoshwa kutwa nzima. Hii ni mila, haifai. Maiti aoshwa mara moja peke yake. Na nawahusia msioshe na leso. Leso haina stara kwa mume au kwa mke. Nguo hii hii tulimfinikia, twamuoshea maiti, iko pana, simaiona. Sasa twataka kumuosha. Katika masala ya kumuosha hapa Sheikh asema kuna baadhi ya mambo lazima wayaangalie. Mfano kumuosha mara tatu au kumuosha katika josho la witri na sabuni. Na kuosha ni kule kumuosha maiti akaosheka. Tuanza kumuosha maiti. Wakati wa kumuosha maiti twamuosha juu ya nguo, na hii nguo tukimuosha maji yafika mpaka hapa, na ndivyo alivyoosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuanza kumuosha, kumtia maji maiti hapa kitwa, twamtia maji hapa kitwa, yule mmoja amnyunyuza maji mpaka tuhakikisha kwamba maji yamfika. Halafu baadaye tukishamtia maji hapa kwenye kitwa, maana yake twamtia kama unavoga wewe, tofauti kwamba huyu katika nguo, mpaka uhakikishe kwamba haya maji yamfika mpaka huku. Tumfahamiana, twamuosha kote. Tukishamaliza twaja upande wa kulia wa maiti, twanza kwa upande wa kulia, twanza kumtia maji maiti upande wa kulia, kuanzia hapa twamtia maji hivi, tuhakikisha kwamba maji yako maji yafika, na mmoja msunza, twamtia maji mpaka huko. Tukishamaliza twaja upande wa kushoto, twanza kumtia maji huku, kuanzia mikono hii yote muitie maji, uisongezeni kando, mumtie maji hii kote, mwamtia maji kote huku mote. Hakikisheni ya kwamba mpanua, mwamtia maji huku mpaka huku, mkammaliza. Mkishamtia maji huku sasa na maji, ngoja maji peke yake. Ukishamtia maji huku sasa, watu kuwa sabuni. Na kuna watu wana itikadi ya kwamba mkunazi ni sunna, ikawa kuna sabuni na leo lazima ukawekewa maji ya mkunazi. Maadamu sabuni iko haina haja maji ya mkunazi. Na tatizo, poleni wanawake, ndio wao wanshikamana, ni sunna, ni sunna. Mkunazi ikiwa sabuni iko, maji ya mkunazi hayana haja, yake ni kando. Msiwe lazima maji ya mkunazi hayo kumfiliwa katafuteni mkunazi. Maadamu kuna sabuni, sabuni tosha ndugu zangu, haina haja maji ya nini ya mkunazi. Usamtia maji kote huko vizuri mpaka yakaenea, waanza kutukua sabuni. Sabuni waanza kumsunza, kumtia kwenye kitwa, kitwa kitakuwa kina maji, wamsugua hivi, wamsugua mpaka huku. Angalieni sawa, wamsugua mpaka huku maiti. Halafu kishamaliza waja upande wa kulia kuanzia mikono, wamsugua hivi na sabuni wamsugua upande huu wa kulia sasa hivi, halafu upande huu wa kushoto wamsugua umaiti mpaka hivi, uhakikisha kwamba sabuni upande wote hii imfika na kwenye kitwa. Halafu waja upande wa kushoto pia wamtia sabuni kutoka huku mwanzo, wamtia sabuni mpaka huku. Tukishamaliza tutakuwa tunatia sabuni hapa mbele, tunamtia maji, tushamtia sabuni. Sasa twamgeuza, twamuosha ubavu, twaita watu ndo Abu na Hamim Salim. Sasa tuanza kumgeuza upande wa nini, wa kulia ni uwe ule upande ambao mtakaomgeuzia nguo ivuteni upande huu, ili maiti mkimwenua awe anstirika, haonekani mgongo wala makalio yake. Na ndio tukasema kwamba ukiweka leso maiti ataonekana tu aura yake. Kwa hivyo kitu muhimu wamgeuza, tumgeuzeni. Muona faida nguo hii, mkimgeuza hivi maiti atakuwa manake anstirika maiti. Mwanza kumtia maji huku sasa hivi, mwanza kumtia maji peke yake. Hakikisha unamtia maji huku kote na huku kote, huku wamtia maji huku, manake hakikisha maji yafika, mwamtia maji mpaka huku. Mkishamaliza kumtia maji huku, mwamtia sabuni. Sawa bana, wamtia sabuni kama ambavyo waogoe juu ya nguo, wamtia sabuni mpaka huku. Ukishamaliza kumtia sabuni wamrudisha. Sawa. Ukishamrudisha hii nguo waelekea huku ili astirike.
Halafu amweka tena hivi, sawa, wamtia maji na upande huu tena, waanza kumtia maji huku, wamtia maji mpaka huku, hakikisha maji yamfika. Yakishafika tukua sabuni, uanze kufanya nini? Kumsunza, kumtia sabuni kama huku, wamtia sabuni kote mpaka huku juu ya nguo, nguo taban itashika, halafu wamrudisha. Sasa utakuwa ya kwamba unamtia maji mbele hapa, ukamtia sabuni, ukamgeuza upande wa kulia, ukamtia maji, ukamtia sabuni na upande wa kushoto. Sasa kitu ambacho kilichoko hapa, mara nyingi watu wana tabia ya kukamua, si lazima. Endapo utajua huyu maiti ankufa ni mgonjwa, hakula siku mbili tatu, haina haja ya kumkamua na kumpa dhiki. Ikiwa tuhisi kwamba ule maiti alitokwa na haja au pengine alikula, tukahisi ya kwamba kuna kitu pale, waweza kumkamua. Lakini wajua maiti huyu ankufa alikuwa hali, wamkamua nini? Hakuna kumkamua. Lakini endapo kuna dharura ya kumkamua, twajua namna ya kukamua. Kitu cha kwanza, hii miguu mutaipanua hivi, ana sabuni halafu majaribu kidogo kulemeza, kuangalia kama kuna kitu. Halafu baadaye njoo, baada ya kulemeza mwamfanya hivi kidogo, mwamwena kidogo tu huku, waangalia katika nafsi yake kuna kitu. Ikiwa kuna kitu basi, ikiwa kuna kitu wamsafisha, wamrudisha. Unakuwa taratibu mahali kama hapa, wamkamua mpaka hakikisha kwamba sasa hivi hakuna kitu. Ukishahakikisha hakuna kitu, mwamrudisha tena hivi, mwamtia maji, mwamtambisha nafsi zake zote mbili, mwamweka. Lau kuna watu wengine huwa wanlazima watakawampigisha magoti maiti na kumuadhibisha, si jambo la wajibu. Wengine husema au humtukua maiti ikiwa labda atakuwa mamhisi bado muna wasiwasi, maiti kama huyu mwamwenua, mwoshaji amwekea goti na magoti enua kidogo, shona hivi, ayainua magoti yote mawili, alafu yapanueni. Waseme ya kwamba hii ni hali ambayo ni rahisi ikiwa kumbakia kitu kutoka katika tumbo, mkawa mafanya nini? Mampanu hivi pole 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 pole, halafu huku matizama katika nafsi yake, huku masafisha mpaka muhakikisha kwamba hakuna kitu, mwamtambisha, halafu mwamregesha. Sasa mkishamregesha mtakuwa mnamsafisha, yatosha. Mwarudia tena kuiondoa ile sabuni ambayo manake aliyofanya nini, alotiwa. Mwanza tena hapa, mwamsunza kama yo unavoga na sabuni, kuitoa ile sabuni, mwamsunza hivi, sawa, mwamsunza mpaka muhakikisha kwamba sabuni hakuna. Halafu mwaja upande huu wa kulia pia vile vile mwamtia maji kumsunza taratibu, kama ni mara moja au mara tatu, yani mwamsunza upande wa kulia na upande wa kushoto na huku mbele kabisa, mara moja au mara ngapi? Tatu, witri. Mwamsunza haya maji mpaka umhakikisha sabuni hapa mbele intoka. Tumfahamiana. Tukishamaliza sasa tuaje upande wa kulia. Hii nguo wakati mnapomwenua maiti upande wa kulia au wa kushoto, ile nguo maivuta ili ule maiti apate stara zaidi. Tumfahamiana? Tayib, haya tunaivuta hii nguo apate stara. Waona hii faida ya kuoshwa maiti na nguo ndefu, kwa sababu akioshwa na nguo fupi au na leso tabu ni hii. Sasa mwanza kumtia maji hapa, mwamtia maji hu maiti, mwamsunza kama unavyosunza juu ya nguo yake hapa mpaka huku. Waweza kufanya mara moja au mara tatu. Muhakikishe kwamba mnamuosha hii mara moja au mara tatu, hali ya kuwa manake ile sabuni intoka kwa witri. Halafu mamrudisha, mtakuwa mshamsuza upande wa kulia, hii nguo mairudisha upande wa kushoto, mwamleta hivi, mwamuosha sasa hivi huku, mwamsunza kutoka huku mpaka huku na nguo huku, mwamsunza mtu kuondoa ile sabuni mara moja au mara tatu. Mkishamaliza hapa itakuwa mshamaliza kumuosha, kazi kwisha. Sasa lililobaki nini hapa? Lililobaki hakuna jengine, ni kutawadhisha. Hakuna dua maalum ya kuosha maiti, ni bismillah.
Hakuna kutia nia ya kuosha maiti. Usije ukaniuliza nia ya kuosha maiti, hakuna nia, nia moyoni, bismillah, hii kazi waifanya mpaka tulipofika. Tayib, sasa kitu ambacho muhimu wamtawadhisha kama unavyotawadha wewe katika swala. Usiniulize sunna luludhu, faraidh luludhu, usitaki kuuliza swala hilo. Kama unavyotawadha wewe wamtawadhisha huko, ikiwa ni masala ya kumtia kidole kidogo huku mswaki, wamfanyie, wamtawadhisha mpaka wamaliza. Ukimmaliza kumtawadhisha, kuna maji ambayo Mtume alihusia ya mwisho ni maji ya kafuri. Kafuru ni kitu ambacho cheupe, kikiwa ndani ya maji huyayuka, hutiwa ndani ya maji kikayayuka, kikishayayuka yale maji yana harufu nzuri, hutukuliwa ile kafuri akanyunyizwa nao mwanzo mpaka mwisho, akawa basi. Na maiti huoshwa. Ngoja Sheikh, na kwa sani yako uliza kuandika. Na maiti huoshwa kwa nguo moja peke yake, hakuna lete nguo nyingine, au tunamwosha hivi mara moja, kesho asubuhi, jana tulimsafisha tumwoshe tena. Mkishamwosha hivi ndio kumkucha, mnamuata siku ya pili akija wamtia sanda, unless muone kwamba labda ana kitu au ana najis. Ikiwa ana najis hamumwoshi tena. Mummaliza kumwosha mkaja mkamkuta ntoka damu, hamumoshi tena, mwaifuta ile damu tu. Sawa, munamtia sanda au hamumtia sanda. Sengine maiti utiwa sanda akatoka damu, hiyo toeni ile sanda, msiitoe sanda ile, jaribuni kunini kuifuta ile damu, ifuteni ile damu kwenye sanda. Na ikiwa kabla hamjamtia sanda mshamuosha antokwa na choo, mutam nini, mutamfuta kile choo, mutamfuta kile choo. Sawa. Tayib. Na katika masala ya maji ni moto au baridi, sisi tuna i'tiqad ya kwamba maiti hata kama wakati wa joto lazima aoshwe na maji ya vuguvugu, lakini suala ya kwamba hakuna masala haya, ikiwa wakati wa joto aoshwe na maji ya kawaida, si lazima maji ya vuguvugu wala si lazima kata kopo pia aweza kuoshwa nalo. Sisi tuna itikadi ya kwamba maiti waoshwa na nini? Na kata. La, ngojeni twabandika maji ya moto. Si lazima kuoga maji ya moto. Kama wewe wakati wa joto huwezi kuoga maji ya moto, na yeye muogeshe maji ya nini? Ya baridi. Wakati wa baridi waweza kumuosha na maji ya vuguvugu. Tumfahamiana hilo. Unajua tatizo lingi maanake iko katika upande wa wanawake, poleni. Kwa hivyo nataka mfahamu, ikiwa maiti wakati wa joto msi lazima maanake kufanya nini? Kuosha na maji ya moto ya vuguvugu. Hatutaki bwana, mambo ya Ustadh Naaman, si dini yangu hii. Watu wengine hujakali, halafu wakalaumu na nini. Hatutaki mambo ya Ustadh Naaman, hatutaki. Hii si dini yangu. Sisi tupokea vile ambavyo ni sawa. Sasa baada ya hapa itakuwa shamaliza kumuosha, na kilichoko ni masala ya kumtia sanda. Na wakati kama mnavyoona sanda hatujashona wala hatujaona. Labda nitamuomba Lakh Basawad katika ile video tape yetu iliyopita kipande cha kushona sanda labda aweza akakitia katika video hii, au inshallah kesho Mwenyezi Mungu akinipa uhai na uzima nitaonesha namna ya kuosha sanda. Sasa ikishafika mahali kama hapa, huwa tunamuosha ule maiti, tushamtawadhisha na kila kitu sawa. Sasa itakuwa ni masala ya kuja kumtia katika nini? Sanda. Sasa nasoma suala muhimu. Pamba. Pamba ni kitu ambacho kisheria chatumika kwa dharura. Pamba ni kitu ambacho chatumika kwa dharura endapo ule maiti utakuwa ni wa accident, antokwa na madamu, twaweza kumweka pamba. Au twajua kwamba kuna hatari sehemu za tundu hapa hapa hapa, twamweka pamba. Lakini ikiwa hapa na dharura, hakuna nasi ya hadithi ambayo yenye kusema masala ya pamba. Pamba twamweka ikiwa sisi ihtiyat, twaona kwamba aweza kutoka na kitu maiti, ndio twamweka nini? Twamweka pamba. Ama kwamba lazima awekwe pamba ya uso, lazima awekwe pamba za mikono kama hizi za hapa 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 toki najisi, hapa hapa toki najisi, ni mambo ambayo hakika watu waliyafanya tokea kale, Lakini uhakika hakuna nas. Yani kuwekwa maiti hapa pamba, kuwekwa maiti hapa pamba, vidoleni, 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 hakuna sababu. Pamba yawekwa kwa ajili ya sababu. Hili ni jambo ambalo twalifanya sana, lakini wallahi halimo, na nishawabalighishia atakayefanya shauri zake. Hii kuwekwa pamba vidoleni hii maiti na kwenye nini miguu, au akawekwa katika nafsi ya mbele au nafsi ya nyuma, pakiwa pasi na dharura, hili si lazima. Au akatiwa pamba kwenye nini, kwenye uso, haya si mambo ya dharura. Endapo atakuwa maiti ma accident, twamwangalia. Na maiti anayekufa katika hali kama za accident, tuangalia. Maiti ankufa katika accident, haosheki, katika hali mbaya, viungo mbalimbali, huwezi kumosha hivi, utamfanya nini? Wamuosha kadri utakavyoweza. Ikiwa ankufa anchomeka, haosheki kabisa, anchomeka kweli kweli, msifanye tabu, mutamtayamamisha kama unavyotayammam, dharbatun lilwajhi wa dharbatun lilyadain, kusha. Usimtie maji, haosheki kabisa, mtatie tukuagua wa mtatie guo tu, wala si lazima itakuwa kufunza sanda hii. Ikiwa sanda hatiliki, atukuliwa atiwa katika kama beshiti, iwafungwa fungwa, atiwa katika plastiki. Ankufa baharini, ukimshika hivi ngozi yatoka, usianze ustadh Naman anasema a, ikiwa ankufa katika hali ya kwamba maiti, nguo za ngozi ya nyoyo, muweke mahali kwenye bao, mtie maji wa mara moja au mara tatu, tukua guo beshiti, umtatie, umzike, kwa kutokamana ile hali ambayo alikufa. Hii ikiwa maiti ankufa katika hali ambayo ni adi, na ikiwa maiti ambao ankufa katika accident anaumia vibaya, chungeni sana wakati wa kumuosha. Ikiwa ile nguo kumuoshea moja itakuwa ina damu nyingi, iondoeni. Na wakati wa kumuosha, mathalan maiti atakuwa anaumia kichwa sana, kichwa anaumia atoka damu, mutakachofanya musing'ang'anie kwenda kumuosha hapa mukazidisha damu, muosheni mwili mzima kama kawaida, sawa. Mukishamaliza tukueni pamba, mrundu wa pamba, mujaribu kumvisha kutoka katika sehemu hii kama kitwa, yani kumstiri ya kwamba ile sanda isitone damu, msio kwamba mwamtia maji huku damu ya shuka, la, tukueni pamba mumzingirishe hapa au kama pale alipoumia, ili manake muhakikishe kwamba hii sanda, ikiwa mtaona kwamba sanda hapana shaka itatota, msimtie msikitini, mswalieni kando. Na Mtume wakati mwingi salatul janaza alikuwa akiswalia nje kuliko msikitini. Ansalia maiti msikitini, lakini mara nyingi Mtume maiti, salatul mait alikuwa akiswalia nje. Kuna mahali Madina upande wa mashariki paitwa Babu Jibril, hapa mahali ambapo maiti zilikuwa zikiwekwa Mtume akiswalia. Mara nyingi ansalia nje msikitini kuliko ndani. Ndani ansalia. So Ustadh Naman anasema haifai kusalia maiti, haifai kusalia maiti, ikawa habari kibokoni mzima, watu wakikaa kahawani wanisema a, Mtume ansalia maiti msikitini na nje, lakini mara nyingi alikuwa akiswalia wapi? Nje. Tukiswalia msikitini hapa na ubaya. Kwa hivyo hapa palichobaki itakuwa ni masala ya kwamba nini, kuja kutiwa sanda. Ikiwa tunaona kwamba atatokwa na kitu damu au antokwa na damu akasakaratul maut au accident, ndio twamtia damu hapa, twamtia pamba, afwan, twamtia pamba hapa hapa. Ikiwa hapana dharura ya kutua pamba katika uso, si wajibu. Na najua habari itakuwa nkituko mpaka nsengenyo kwenye madarasa, lakini potilia mbali, hakuna dalili. Twatia pamba kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dharura. Mtu aseme kwamba ni lazima kutua pamba, si lazima kutua pamba. Ikiwa amkufa kwa saadi, mtiani mahali penye tundu, lakini pamba lote la uso hili hakuna. Naam,
Kuna maswali ndio.
naam,
Sheikh maiti nitakuondoka
ngoja kidogo. Kumpeleka maiti kwenda kufanyiwa postmortem, hakika maiti akishakufa huwa haina haja ya postmortem, ni kumuadhibisha tu, ni kumuadhibisha.
kwa uchunguzi kwa
Sasa ikiwa nyinyi mnaona kwamba ni lazima kwa sababu ya kesi, hasa katika mambo ya siku hizi, basi mtaangalia, lakini haina maana mambo ya postmortem. Wakati gani maiti anafaa kuosha? Immediate akifa itaangaliwa, maiti akifa azikwe haraka, akifa pale pale aoshe, Muona mtamzika baadaye, khalas mtamweka. Lakini ikiwa mtamweka ule maiti, ikiwa mwakulala, mtamwekea kitu kizito kwenye tumbo hapa, halafu kila baada ya basaa mahali kwenye joints, viungo, mtapaka mafuta ili viungo visikukutae. Lau mtamwona maiti ankufa, munjaribu kumtia viungo mafuta viungo vinkukutaa, musende mukashikamana mukamvunda. Maiti ikiwa kiungo kinkukutaa hakiwezi, ndene naye vile vile. Haifai kulazimisha maiti na nini ukaona wote ngangana maiti, haifai. Tayib, kama maiti anatoa damu continuously, je, twafanya nini? Twatafuta ushauri wa madaktari, twatafuta ushauri wa madaktari. Ikiwa waweza kumfanyia lolote ambayo la kufanya nini, la kustopisha, sawa. Halafu baadaye maiti yule huzikwa haraka, huzikwa haraka, na bora zaidi msimswalie msikitini, ndani mpaka makaburini mkamswalie. Wa in kanat mayit imraa walaysa laha man yaghsiluha illa rajulan ajnabiyya fi as-sahra fahal yaghsiluha bilwasf almadhkur. Asema ikiwa maiti mwanamke, kwa sababu maiti mwanamume huoshwa na wanaume, maiti mwanamke huoshwa na wanani? Mwanamke. Na mwanamume aweza akamwosha mke na mke aweza akamwosha nani? Mumewe. Lakini ikiwa kuna wanaume au la zaidi ya kufanya nini? Wa kumwosha. Na jambo jingine ninasahau, ikiwa maiti mwanamke ansonga nyele, nyele hufunguliwa zile, nyele hufunguliwa zikatanwa zikatiwa maji na kila kitu zikafungwa, halafu baadaye hufungwa matuta matatu, moja huku kulia, moja huku kushoto na moja hapa katikati. Zikatukuliwa nyele zote zikaekwa nani? Zote zikatukuliwa mrundu mmoja zikaekwa, akafungwa kwa nyuma huku, akafungwa kwa nini? Kwa nyuma huku, ufungwa hapa moja, hapa moja, hapa moja, halafu ikafungwa huku. Sawa? Tayib. Kwa hivyo ikiwa mtu maiti mke ankufa, hakuna mtu mwanamke mwenzake, hiyo katika jangwa, je, waweza kumuosha? Kwa sababu ni mwanamke ambaye ni ajnabi, utamtia maji tu kama kawaida, mambo yamalizike. Naam.
Je, matumbo yakiwa yako nje, labda amepasuka tumbo, atabonyeza ile tumbo?
Matumbo iko yako nje, utaangalia ile hali, ikiwa haiwezekaniki kukamuliwa, msimkamueni. Naam. Nafikiri mpaka hapa.
Kama karafuu hakuna, karafuu kama hakuna ile karafuu.
Ile kafur, asema shekhe, ikiwa kafuri hakuna ataoshwa na nini? Ikiwa kafuri hakuna itachukuliwa mafuta mazuri ambayo si alcohol, yatiwe ndani ya maji. Yakishatiwa ndani ya maji yatafanya nini? Yapate na harufu nzuri, ndio atiliwe nayo. Ikiwa yule maiti amevaa pete itakuwaje? Na pete haitoki kidoleni, basi wateni. Ikiwa maweza kuikata ikateni. Ikiwa ankufa na jina la dhahabu, ikawa mwang'ang'ana nalo halitoki, liwateni azikwe nalo. Hakuna masala lazima atolewe. Najua haya masala yatakuwa ni magani mengine tuliyozungumza na yatafika madarasani na mara mtasikia fatwa, lakini ndivyo alivyo, wallahu a'lam. Nafikiri mpaka hapa tutakuwa tunkomea, na kesho inshallah tutarajia kwamba tutamaliza kipenge cha sanda kidogo, namna inavyoshonwa na kukatwa na namna yule maiti anavyotoa katika sanda, halafu basi tumalize. Pengine ikiwa tutapata nafasi husnul khatima, ikiwa tukupata, kuna baadhi ya muhadhirin ambao manake tutarajia kesho kwa kuna Sheikh Harun Mwinyi hajazungumza tokea aje, mamuona na yeye kesho ana nafasi yake. Sheikh Ismail ana baadhi ya masala ambao lazima ayajibu, vile vile ana nafasi yake. Kwa hivyo itakuwa session ya kesho yetu sisi ya kwanza ni kidogo, halafu kuna masala ya Sheikh Ismail, kuna masala ya majini hapa atakujibiwa, kuna kalima ya Sheikh, na itakuwa ni masala ya kufunga. Yaliyobakia katika asila yatafungwa kesho. Na kesho inshallah salatul janaza, namna ya kuswaliwa, tutaandika karatasi, tutazigawanya, halafu baadaye mtu atakwenda soma, ataona namna maiti anavyoswaliwa. Ni jambo muhimu. Kuna wengine waona haya hawajui, kwa hivyo tutafundishana.
Na inshallah jalsa hii haitakuwa ya mwisho mihadhara kama hii. Tutazungumza mambo mazuri kesho inshallah katika darasa yetu ya mwisho. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatie kabul haya tuliyofanya hapa, akili zetu zishike na atujalie wenye kufuata mema na kujiepusha na mabaya.
Taib, shukran li fadilati al-Ustadh Abu Bilal hafidhahullah. Maneno ambayo amezungumza tumefaidika nayo na tumeshuhudia kwa macho yetu namna maishi anavyooshwa. Na mimi pia shukran za dhati na mpa Ustadh Abubakar ambaye amejitolea hapa kulala juu ya kitanda na akaoshwa. Na pia mmemshuhudia anauliza maswali pamoja na kwamba yuko anaoshwa. Jazahullahu kulla khairin wasabri ala tilka al-as'ila allati kana yulqiha aidan. Shukran, insarifu rashidin.